Ziara ya kwanza rasmi mwendazake Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli nchini Kenya Oktoba 30 mwaka 2016 ilinuiwa kulainisha uhusiano kati ya Kenya na Tanzania baada ya tashwishi zilizochangiwa na madai kuwa serikali ya Jubilee iliunga mkono azima ya Edward Lowassa wa Chadema, huku kinara wa upinzani nchini wakati huo Mheshimiwa Raila Odinga akimpigia debe mgombea wa CCM John Pombe Magufuli katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 2015. Hata hivyo, uhusiano wa kidiplomasia baina ya Kenya na Tanzania ulikumbwa na mawimbi makali, suala kuu likiwa ni mikwaruzano ya kibiashara na mitazamo kuhusu miradi muhimu chini ya mwavuli wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Sitofahamu hii ikikithiri mwaka wa 2017 serikali ya Magufuli ilipoidhinisha kuchomwa kwa vifaranga 6400 kutoka Kenya na kutwaliwa na kunadiwa kwa ng'ombe 1300 kwa madai ya kuvuka mipaka. Matokeo haya mawili yakiibua mikwaruzano na kuwaathiri wafanyabiashara kutoka mataifa hayo mawili.
Tumepanga kusajili mifugo yote ili mifugo yetu iwe na thamani, tuwe tunauza nje, tuwatafutie maeneo ya kuchungia wananchi wetu, sio wananchi wetu wapate shida wakati mapori yetu yanachungia mifugo ya watu wengine. Tanzania tuna eneo kubwa, lakini haliwezi likawa eneo la kuchungia mifugo ya kutoka nje, na ndiyo maana kupitia sheria namba 19.
Nashukuru sana. Marhaba. Mambo namna gani?
Hata hivyo, ni ziara ya Uhuru Kenyatta nyumbani kwa Magufuli kijijini Chato mkoani Geita iliyonyoosha mambo.
Utakumbuka mlivyokuwa Chato, mheshimiwa alikuahidi zawadi. Zawadi hii imewasili Nairobi, Kenya jana. Hawa ni ndege tausi wazuri na iko ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hivyo kwa heshima na taadhima, naomba nichukue nafasi hii kukukabidhi rasmi zawadi hizi, tausi wanne, mee wawili na kee wawili. Lakini sambamba na hiyo pia nina ujumbe maalum kutoka kwa ndugu yako Mheshimiwa Magufuli, naomba pia nikukabidhi mheshimiwa. Asante sana.
Asante sana
Mheshimiwa, nashukuru sana. Asante.
Asante.
Lakini mwaka jana uhusiano kati ya Kenya na Tanzania uliingia doa tena kuhusu mikakati ya kukabiliana na maambukizi ya korona.
Tanga. Sasa nimekuja hapa kwanza kuelekeza mamlaka zote zoko mpakani hapa kwamba kuanzia leo, yani kuanzia sasa, wala sio kuanzia leo, kuanzia sasa muda huu, kama kuna gari inatoka upande wa Kenya imebeba shehena, imebeba mzigo, inaleta Tanzania, kuanzia leo ni marufuku. Kwa sababu hatuwezi kuwa na bidhaa na Watanzania wanakaa hapa zaidi ya wiki nzima halafu wanatangazwa kwamba wana corona. Na tangu nimekuja hapa Ijumaa niliagiza sekta ya afya ipime baadhi ya watu wanaotokea Kenya.
Mataifa haya mawili yakifunga mipaka yake na kulemaza usafirishaji wa mizigo.
Na ugonjwa usitoke pande hii kuje mpaka siku mambo yatakuwa mzuri, basi tunaendelea kufanya kazi, sio?